Mazito Bwana anataka aseme nayo, maana Mungu anasema hivi, ukisoma kitabu cha Yona ile 3:9, naye Bwana Mungu akanena na samaki, naye samaki akamtapika Yona kwenye nchi kavu. Haleluya! Kwa hivyo sasa ile samaki amekumeza, anaweza kukutapika akinunuliwa na Mungu. Haleluya! Sasa nataka kupigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele napomkaribisha Shepherd Peter. Shangwe na vigelegele. Yeah!
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama machoni pako wakati huu nikiinua kila mmoja mbele zako. Nasema asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa tukaweze kusikiza kutoka kwako. Mungu wangu, Yeremia akasema ya kwamba sauti yako katika masikio yake ilikuwa nzuri na katika kinywa chake ilikuwa tamu. Siku ya leo Baba, wacha sauti yako ndani ya masikio ya watu hawa ikaleta uponyaji, ikaleta ushindi, ikaleta ushindi katika maisha yao. Uinuliwe upewe sifa, maana Baba unastahili sifa zetu. Nafungua masikio ya kila mmoja, masikio ya kiroho, nafungua macho ya kiroho ya kila mmoja, maana Yesu ukasema ya kwamba wana masikio na hawasikii, wana macho na hawaoni. Siku ya leo nafungua macho ya kila mmoja asikie, aone kutoka kwako. Nafungua masikio ya kila mmoja asikie kutoka kwako. Uinuliwe upewe sifa, maana unastahili. Na ni katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Sote tuseme amen. Amen. Kwa hivyo tunaweza kaa tusikize habari ya siku ya leo ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye atasema nayo kwetu sisi leo. Na ninajua ya kwamba akisema nasi tutapata ushindi katika maisha yetu. Leo nataka tukukumbusha ya kwamba katika wiki hii ama wiki yenye imeisha tulikuwa tunaongea kuhusu madhabahu. Na kaa jana sasa tukaongea kuhusu nguvu za madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi leo ninataka kusema nawe kuhusu kafara ya madhabahu. Jana SMP wetu akasema ya kwamba ndio madhabahu ikaweze kuwa na nguvu, kuna vitu vinne vinaenda vinatengeneza madhabahu. Kuna vitu vinne ni lazima vifanyike. Akasema ni lazima kuwe na Mungu wa madhabahu, kuhani wa madhabahu, kafara ya madhabahu na washirika wa madhabahu, majeshi majeshi. Lakini leo nitaongea kuhusu kafara ya madhabahu. Lakini kabla sijafika huko, ninataka tu pia tena niguse kuhusu madhabahu. Najua ya kwamba wametafsiri kuhusu madhabahu, na mimi nataka nikumbushe ya kwamba mimi kabla sijashika, wakati nilianza kusikiza message hii ya madhabahu, ilichukua muda ndio nikaweza kushika na kuelewa ni nini kinaongelewa. Na ninapojua hivyo, najua ya kwamba hata baadhi yetu kuna mtu tunaongea madhabahu, lakini tangu tuanze kuongea labda hajashika sawasawa. Lakini kwa sababu leo Mungu ameniweka mafuta kwa ajili ya kufunulia siri hizi, najua ya kwamba utashika na tutasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mama akasema ya kwamba madhabahu ni mahali ambapo unaunganika, kiunganishi cha kutoka vitu za rohoni na kuingia katika vitu za mwilini. Ndio watu wengi wanajua ya kwamba mahali kama hapa ndio madhabahu, mahali ambapo kumejenga mwinuko tu, wanadhani labda ndio madhabahu, lakini tafsiri yake ni ya kwamba madhabahu ni kiunganishi, daraja ya kutoa mambo ya rohoni na kuleta mambo mwilini, ama kutoa mambo mwilini kupeleka mambo rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue ya kwamba katika wewe bado kunaweza kuwa na madhabahu. Tutoe sasa picha vile tunavyodhani tu madhabahu ni mahali ambapo pamejengwa, pameweka kate, pametengenezwa. Nataka ujue tu madhabahu ni kitu ambacho kinakuunganisha katika mambo ya rohoni na mambo ya mwilini. Na tunapotembea katika hiyo njia, tutembee tukijua ya kwamba tunaongea madhabahu, kukiwa kwamba kuna madhabahu mara mbili, madhabahu ya shetani na madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sasa tunapoongea katika madhabahu, mimi Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutasema na wewe kuhusu kafara ya madhabahu. Katika madhabahu tumesema ya kwamba kuna vitu vinne. Kuna Mungu wa madhabahu, kuna kafara ya madhabahu, kuna kuhani wa madhabahu na kuna washirika wa madhabahu. Na katika madhabahu haya haya kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya shetani. Na hasa haya ya shetani ndio yanafanya sasa sisi tuseme kuongea, ndio tuendelee kusema, sababu ndio yana maneno. Na ndio sasa hapa Ufufuo na Uzima tulisema ya kwamba ni shule ya kufunza vitu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua haya hayafunzwi popote kule. Sisi tunafunza kila kitu, tunafunza hata ujue mashetani na kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna funzo tumejifunza kwamba serikali ya mashetani. Biblia inasemaje katika kitabu cha Wakorintho, First Second Corinthians chapter 2, Second Corinthians chapter 2, Second Corinthians chapter 2, Second Corinthians chapter 2 verse 2, chapter 2 verse 11. Corinthians chapter 2 verse 11 inasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzigundua, hatukosi kuzijua fikra zake. Kuna wakati mwingi ambapo watu wamewekwa upofu katika mambo ya neno la Bwana, yaani kabisa tukafika kiwango kwamba hata ukifunza kuhusu ushetani watu wanashangaa hiyo ni injili gani? Lakini sasa sisi tuna mafunzo kama leo naleta kuhusu kafara ya madhabahu. Haya ni maneno ambayo tunapingana na falme za shetani, wana madhabahu zao, hatukosi kuzitambua kila zao, hatukosi kuzijua fikra zao. Tulikuwa watu walikuwa wamewekwa upofu, walikuwa wamewekwa, yani wamefunikwa akili, hawajui ni nini kinastahili kuongelewa. Watu wanahubiri injili ya amani, wanahubiri injili ya utulivu, tuwe tuna amani Bwana, tuwe tuna amani. Lakini wakati huu ni wakati wa kuzijua siri zake na tuweze kujua vile tutafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wakati huu tunafunza mambo yale yote, natarajia ya kwamba kila mtu mahali hapa atakuwa ni bausa wa kupindua falme za shetani, ni bausa wa kufanya kazi na shetani ziondoke, ni bausa ambaye tutasaidiana kukamata wachawi wote katika dunia na tukaweza kuwaweka chini ya miguu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno langu siku ya leo nimeliweka kwamba kafara ya madhabahu. Katika madhabahu kuna kutoa kafara, lakini siku ya leo nataka ujue ya kwamba vile tu nimesema ya kwamba hatukosi kuzitambua kila za shetani na fikra zake. Neno kafara mara mingi tulikuwa tunalibeba kivingine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kafara ni neno ambalo mara mingi tumeibeba ni kama ni neno tu la kiushetani, linafanyika katika upande wa shetani ya kutoa kafara. Kutoa kafara tunaiona kama ni maneno tu ya kuhusika katika ushetani, lakini siku ya leo nataka ujue ya kwamba kafara hili neno kafara, wakati nimetafuta katika Biblia nikisoma, kafara ndio dhabihu, ndio kutoa tu dhabihu. Lakini sasa unaweza toa dhabihu upande wa shetani na mambo yake ya upande wa shetani ifanye jambo, lakini tena kuna kutoa dhabihu upande wa Mungu. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi.
Yako hapa majeshi yanaua kabisa.
Amen. Nataka tusome kitabu cha Walawi, nazungumza kuhusu kafara ya madhabahu, na ninapotembea na kafara ya madhabahu, nataka tujue ya kwamba kuna kafara ya madhabahu upande wa shetani na kafara ya madhabahu upande wa Mungu. Kama vile tu tukiwapo tulipoongea Mungu wa madhabahu, kuna Mungu wa madhabahu upande wa shetani, ambayo watu ambayo hawataki Mungu wanaenda pale wanatoa makafara zao na wanaendelea kuwa na vitu, wanaendelea kuwa matajiri. Yaani wametoa kafara, wametoa watoto wao, Kwa hiyo tutasoma Walawi, Lawi chapter 2 verse 2.
Majeshi ya Bwana.
Magdalene, sijui kama umepata na sijui kama una ya Kiswahili. Mambo ya Lawi chapter 2 verse 2. Chapter 2 verse 2 inasema ya
Nasema hivi. Kisha utauleta kwa wana wa Haruni hao makuhani, naye atatoa konzi moja katika huo unga mwembamba na katika mafuta yake na huo ubani wote. Kisha kuhani atauteketeza kuwa ndiyo ukumbusho wake juu ya madhabahu. Ni kafara ya kusogezwa kwa njia ya moto na harufu ya kupendeza kwa Bwana.
ni kafara. Tena 16 verse 16, hiyo tu 16 ndio tukisonga tunasonga.
16 nasema hivi. Nasema huyo kuhani atauteketeza ukumbusho wake, yaani sehemu ya ngano iliyopondwa ya hiyo sadaka na sehemu ya mafuta yake pamoja na ule ubani wake wote. Ni kafara ya kusogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto.
Amen. Kafara ya kusongeza kwa Bwana kwa njia ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Lengo langu katika haya maandiko, nataka ujue ya kwamba licha kwamba tulidhani tu kwamba kafara ni ya upande wa shetani, nataka ujue ya kwamba kuna Mungu shetani na kuna Mungu Yehova ambao wote wanapokea kafara. Wote ukitoa kafara, ukitaka mambo yako, ukitaka kujitengeneza unatoa, alafu anakuinua katika mambo yale ambayo umeuliza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jana ninakumbuka message ya mama ya kwamba Elia akakutana na wale manabii 130, lakini sasa kukawa wanataka kujaribisha madhabahu yenye ina nguvu, nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu, yaani ndio madhabahu yakaweze kuwa na nguvu, kuna kutoa kafara. Sasa pale kuna Elia akatoa kafara, akatoa dhabihu, na pale wengine wale pia wakatoa dhabihu. Lakini sasa nikafurahia ya kwamba Elia naye alikuwa ameelewa connection, alikuwa anajua, hakwenda vitani, hakwenda pale kama hana maarifa. Alijua ya kwamba miungu yao inatenda kazi na inapokea kafara. Yaani wakiuliza kafara, wakitoa kafara kwa yale miungu yanatekeleza mambo. Majeshi, majeshi. Na hii ndio tunapigana nayo wakati huu. Ninataka baada ya somo hili ya kafara tutaenda kupiga kafara katika maisha yetu. Inawezekana kwamba katika maisha yako kuna kafara inaongea. Na mama akasema ya kwamba kafara nyingi ili itatolewa hukumu wa nyingi ya kafara na mingi wingi wa damu ambayo itamwagwa, ndio tatizo litakuwa zito sana. Majeshi, majeshi. Lakini sisi tukasema ya kwamba kafara yetu ilitolewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo ndio damu iliyomwagika kama kafara, kama dhabihu yetu ambayo tunaitegemea. Majeshi, majeshi. Lakini katika hiyo damu pia nitakwambia itafanyaje sasa kazi. Sasa Elia akawa ametoa ile kafara, na nataka ukumbuke kwamba, ujue ya kwamba, nikukumbushe ile ambayo ilinenwa jana ya kwamba baada ya wao kutoa zao hazikufanya kazi, lakini baadaye wakaenda in extent, wakaanza kukata nini ili damu imwagike. Katika kupitia hiyo damu ndio at least miungu yao ikaweze kufanya kazi. Haya ni maneno ambayo tulikuwa tukitenda kama kisasi hichi ambacho rika hii ambayo ni ya kwangu, tumeshaona mambo haya ya kwamba watu walikuwa wanatoa kafara, walikuwa wanatoa sadaka kwa mashetani, na bado kuna wengine wanaendelesha. Sasa kuna uwezekano ya kwamba katika wewe tu, katika familia yako mlishatoa damu, mlishatoa kafara kwa mashetani, kwa sababu ukitembea tu hata uende tu mahali ambapo mtatembea na watu wengine hawamjua Mungu, na hata mimi nimekatakata, mimi nimekatakatwa. Hizo ndizo vitu tunaongea juu yake. Unatoa kafara, unatoa damu ndio imwagwe kwa ajili ya mashetani, upate ulinzi wa mashetani, ama mashetani yafanye kazi kwa mtu fulani. Majeshi, majeshi wakatoa, wakakata damu zao zikamwagika, ndio miungu yao ikubali ile kafara, ikunywe ile damu ndio iweze kupata nguvu.
Majeshi ya
Bwana
Mstari wa kwanza.
Ndiyo, kuanzia ya kwanza tutasoma mpaka hata ya tatu.
Romans chapter 12 verse 1. Tasoma kwa jina la Yesu. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu.
Amen. Majeshi, majeshi. Kwa ufupi ni ya kwamba kuna kutoa kafara. Yaani katika maisha ya wanadamu watu wanatoa kafara. Wale ambao hawamjui Mungu ndio wapate kusonga mbele wanatoa kafara. Lakini mimi nimesoma hapo nikitaka kuonyesha ya kwamba na sisi pia kuna kafara ambayo imetolewa, lakini kuna uwezekano ikose kufanya kazi kwa namna fulani. Hapa inatuambia ya kwamba ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Na nimesema ya kwamba hili jina linatumiwa, linaitwa kafara. Kafara ndio lile jina tu dhabihu. Sisi sasa kafara iliyotolewa ni ya Bwana wetu Yesu Kristo, na ndio iweze kufunction katika maisha yako, inahitaji ujitoe, ujitoe mwili wako kama dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza jitoa mwili kama na njia gani? Wakati huu tunashindana na mashetani, tunashindana na jeshi la mashetani, na kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali tunashindana na jeshi la mashetani. Tutashindaje hili jeshi la mashetani? Ni kwa damu ya mwana pekee ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Naye utaiwezaje ikiwa kwamba umejitoa mwili wako kama dhabihu? Bwana Yesu asifiwe. Na katika kujitoa mwili wako kama dhabihu ndio njia moja ya kujitoa, kutoa vitu zako. Unatoa mwili wako, hatutoi damu, lakini tunatoa mwili. Lakini kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa njia ya kujitoa ile, unahesabika wewe ni Yesu na damu imetolewa yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Zaburi 106, na nimesema ya kwamba tunaongea kuhusu kafara ya upande wa shetani na kafara ya upande wa Mungu. Ukiona kwamba maisha yako ina matatizo, ina mambo inafanyika ndani yake, kuna uwezekano upande wa shetani, washirika wa madhabahu walishaenda wakapeleka hoja, na baada ya kupeleka hoja kuna nguvu ya madhabahu ile, na ile nguvu ya madhabahu ilipata nguvu kwa namna gani? Ama ilipata nguvu kivipi? Ilipata nguvu kwa njia ya dhabihu iliyotolewa pale. Majeshi, majeshi. Yaani unaweza kuwa na jambo, ukiona kwamba unapiga halipigiki, kuna nguvu ile, kuna nguvu ya madhabahu, na katika ile nguvu ya madhabahu kuna kafara ilitolewa. Wengine kuna kafara ilitolewa. Ndio jana mama akasema ya kwamba inaweza kuwa tatizo ni moja tu, tatizo la aina moja ya watu watatu, wawili watakuja waombewe na ile wapone, waombewe na wakuwe sawa, lakini mwingine tatizo moja moja lile mnapiga halipigiki. Kwa sababu gani? Kuna kafara ilitolewa. Madhabahu inaongea, ina nguvu. Ni lazima pia wewe katika kujitoa kwako ufanye kazi. Majeshi, majeshi. Na ndio Yesu akasema ya kwamba na kwa mengine ya haiwezekani ila kwa kuomba na kufunga. Ukifika kwa hali ya kuomba na kufunga, ndio kabisa kujiweka kama Kristo. Unanyima mwili chakula. Juzi tumeenda na maua pale na mama, yaani kabisa ni umenyima mwili chakula, umekataa kila kitu, unataka kumsikiza Mungu. Ndio sasa ukiwa namna hivyo unajiweka kama Yesu sasa, na katika hiyo njia unahesabiwa kama kutoa kafara. Yaani Yesu alitoa kafara, damu yake ilimwagika. Ukijiweka katika hiyo leo unampata Kristo, umewacha vitu zote unampata Kristo, ndio katika hiyo hali unapata uwezo wa kushindana na zile kafara zingine, uwezo wa kushindana na yale madhabahu mengine. Bila hilo utapiga haipigiki. Majeshi, majeshi. Kuna matatizo yanafanana, lakini kuna ingine unaombea kwa haraka tu inaondoka. Fuata vizuri, utapata ya kwamba katika tatizo hili kafara iliyotolewa labda ni damu ya paka, na ukipata hili tatizo iliyo lake kafara iliyotolewa, mtu alimwaga damu ya mtu. Majeshi, majeshi, mpaka hapo kuwe kwamba haziwezi fanana, haziwezi fanana, na sisi tutashinda.
Namna gani katika kutoa kafara ya Bwana wetu Yesu Kristo? Nayo inatolewa kivipi? Kutoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai takatifu. Na ndio ukifanya hivyo, ukishika namna hiyo na uanze kupiga, unatoa vitu zako, unajitoa wewe mwenyewe. Yaani hata jue ni nini ya kwamba unajitoa, unafunga, unakesha, unafanya nini, hakuna jambo litasimama mbele zako. Lakini tukishika kwa Bwana, mniombee, mniombee. Yaani wakati tunaenda maombi na maombi, kufunga, kesho tamam, mtu anakuwa ninahitaji mniombee. Haiwezekani hivyo. Lakini wewe mwenyewe ukijitoa, uanze kushughulika katika njia ya kujiondoa, kujitoa nafsi yako kama dhabihu iliyo hai, unatoa vitu zako, ndio njia moja ya kutoa kafara. Yaani Yesu alitoa, na katika hiyo njia unaonyesha kumfuata Kristo, mambo yale yanaanza kulegea, yanaanza kushindwa. Majeshi, majeshi upande ule mwingine pia wanatoa. Nasema ya kwamba siku ya leo ninataka ujue kuna kafara inatolewa upande wa shetani na kuna kafara inatolewa upande wa Mungu. Na najaribu kufafanua ujue katika njia ya Mungu unaitoa namna gani. Toweni miili yenu kama dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndio unaona kwamba sisi hapa tumejitoa, tumejitoa kila wakati. Ukiangalia kwingine hawanapiga injili ya wakati Sunday peke yake. Ufufuo na uzima imepata nguvu kwa sababu gani? Watu wamejitoa, watu wamejitoa wanaomba, watu wamejitoa wanakuja kumsikia Mungu, watu wamejitoa kwa vitu zao. Ukijitoa namna hivyo, madhabahu yanakuwa na nguvu. Majeshi, majeshi. Sasa ukiangalia kuna pinzani ya madhabahu, kuna madhabahu ya shetani, kuna madhabahu ya Mungu. Lakini wale ambao wamesimama kama makuhani, wamesimama katika madhabahu ya Mungu na hawajaelewa ufahamu hii, hamkosi kuzijua hila za shetani. Lazima tuwe na maarifa haya. Wale ambao wameshindwa kuelewa na maarifa haya, unapata kwamba wakianza kanisa, unaona inafifia kwa sababu gani? Hawajajua ya kwamba ni lazima ujitoe kwa nguvu, ni lazima uombe kwa nguvu, ni lazima ukue kila wakati kwa Mungu, ni lazima utoe vitu zako, umjengee Mungu nyumba yake, utoe vitu kwa Mungu, ndio sasa uweze kuwa na nguvu. Majeshi, majeshi. Kama hapa sisi tunasema ya kwamba watu wanafufuka, watu wanarudishwa. Kuna watu mtu anatembea lakini alishaibiwa. Unaweza fanyaje katika kuomba anaweza rudi? Lakini unapata wengine tu ni Wakristo wenzetu, tunaitana kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Wanakuja, haiwezekani kufufuka Bwana. Kwa sababu gani? Hajatoa, hajajitoa kila wakati. Anakuja siku ya Sunday peke yake kusikia neno la Bwana. Ukiingia katika kujitoa hayuko, katika kutoa hayuko. Ni lazima vitu za madhabahu za shetani zitamweka upofu, zitamweka kulala. Atashinda akijua ya kwamba hakuna uchawi.
Majeshi, majeshi, ataongea mambo yenye haieleweki. Kwa hiyo nimesema tusome Zaburi 106 verse 37. Inasema, naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tulikuwa tunasema ya kwamba kuna mambo Fufuo na Uzima tukihubiri, tukigusa, watu wanaongea mambo yao ya kwamba labda ilikuwa ya kitambo, yaani wanaifafanua kwamba imewekwa kwa njia kwamba hata haipatikani. Lakini tukauliza ya kwamba mambo imeongewa kwa Biblia zaidi ya mara 20, zaidi ya mara 10, zaidi ya mara hata 100. Kwa nini tuweke upofu ya kutoifuatilia? Bwana Yesu asifiwe. Tukagusa tukasema ya kwamba basi nyinyi mnasema mambo haya hamuielewi. Tukienda kwa jina ya kuzaliwa mara ya pili, ambao ndio watu wamebeba, wanatembea nao, ni sawa, kuna kuzaliwa mara ya pili. Tukasema ya kwamba tufunulie imeandikwa mara ngapi kuzaliwa mara ya pili kabisa katika Biblia ikapatikana ni mara moja. Lakini tukizungumza kuhusu kwamba kuna wachawi, wachawi wana techniques ya kuweka mambo mpaka imeweka watu pofu, ndio isijulikane kwamba kuna wachawi. Mpaka unapata Wakristo wengine pia wameshikamia hapo. Bwana, mimi siamini.
Mambo ya uchawi, siamini mambo ya uchawi. Wakati huo tunaposema ya kwamba kuna watu wanatoa kafara, na tunasema kwamba hata neno la Bwana linasema hapa watu wakatoa binti zao na watoto wao wa kiume wakatoa kafara kwa mashetani, majeshi, wakatoa watoto wao wa mashetani wapate damu ile ndio waimarike, ndio wapate nguvu, lakini haikuweza kupendeza Mungu. Ukiangalia hivyo imeandikwa zaidi ya mara 100, lakini sasa watu wanapigania kwamba hawaelewi majeshi. Nataka ujue ya kwamba wakati huu sisi tumekuja kufunza watu wajue siri za urohoni, wajue siri za shetani. Tukishajua tufanye kupigana na wao. Mara mingi wameshatutesa, wamegandamiza watu. Hata wakati unaona tumefinyiliwa hivi, unapata kwamba nakuja hapa natembea, haifai. Kuna wale walishatoa sadaka kwa mashetani, ndio wanatembea na vitu mzuri mzuri, ndio wako na kila kitu, lakini ukiangalia wanatatizika, wako na matatizo ya rohoni, lakini wako na vitu walitoa sadaka kwa mashetani, na hao hao ndio tukitaja mambo haya wanaanza kuyeyuka. Majeshi, majeshi hapa wakatoa sadaka kwa bibi zao, wakatoa bibi zao, wakatoa watoto wao kwa mashetani. Majeshi, majeshi.
Jeshi ya
Unakumbuka kuna wakati kulikuwa na Waisraeli wakapanga vita, Waisraeli wakapanga vita, na hiyo nataka tuisome. Waisraeli wakapanga vita, nataka tuisome First King, Second King chapter 3 verse 23. Second Kings chapter 3 verse 23. Wacha kuanzia 20, wacha kuanzia 24 mpaka 27. Inasema hiyo tutasoma this nini verse kadhaa kadhaa ndio tushike vizuri, ndio nikueleze. Kuna watu wanatoa kafara za watu. Hata walipokuja matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga Wamoabu, hata wakakimbia mbele yao, wakaendelea wakiwapigapiga Wamoabu hapa hata kwao. Wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipopema kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakaziziba chemchemi zote za maji, wakaikata miti yao yote iliyo mizuri mpaka katika Kirihare tu wakayazaza Kirihare tu wakayazaza mawe yake, ila wenye kubomoa wakauzunguka wakaupiga. Naye mfalme wa Moabu, hapo ndio nataka ushike sana. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta upanga ili wapenye hata kwa mfalme, akamtwaa kwa mfalme wa Edomu, wala hakudiriki. Ndipo akamtwaa mwana wa kwanza wake ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Majeshi, majeshi yako wapi?
Jeshi ya Bwana
Majeshi yakipiga majeshi.
kwa majeshi kabisa,
Amen. Sasa huyu mfalme wa Edomu, mfalme wa Edomu, kukawa Israeli wamepanga vita, wameenda kupigana na wao. Waisraeli wakati huo wakawa wako sawa, wanapiga vita sawasawa, wako pale wanapigana, Israeli pia wako huko wanapigana. Lakini huyu mfalme wakati vita Israeli ilipiga sana vita. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi.
majeshi ya Bwana
Wakati ule tuliona ya kwamba Elia wakati alibishana na hawa, kafara yao walitoa na haikufanya kazi, mpaka wakaenda wakaanza kukatakata miili zao, damu imwagike, ndio mashetani wakunywe damu wapate nguvu, ndio Mungu wao Kushinda. Hapa napea picha ya kwamba huyu mfalme amepanga vita na Waisraeli, lakini Waisraeli wanapiga, wako sawa, vita zinakwenda, wanasonga, wanapiga wakienda. Mfalme alipoona, mpinzani wao alipoona ya kwamba vita hizi zinamzidi kabisa, alienda mbio na akachukua mtoto wake ambaye Biblia imesema ya kwamba ambaye angetawala baada ya yeye, yaani mtoto wa kwanza, akaamua kumtoa, na wakati alienda akamchinja. Biblia inasemaje? Ya kwamba akamchinja kwa ukuta. Wakati alimchinja kwa ukuta, damu ikamwagika. Unajua Waisraeli wakalifanya tu wamekasirika, lakini neno linasema namna gani? Baada ya kutoa ile damu, baada ya kuchinja mtoto wake wa kwanza, Waisraeli wenyewe wakaweka vitu tu chini, wakasema twende. Wanajifanya wamekasirika. Inawezekanaje mnakasirika? Mnakasirika wakati ambapo upande wa adui zenu ndio upande wanajua wenyewe. Walifaa kupata nguvu na kupiga vita wakisonga mbele, lakini naye wanaona mtoto wa umma ametolewa, amekatwa, damu imemwagwa kwa ukuta, wakaamua kuweka silaha, wakasema twendeni tu, twendeni tu. Bwana Yesu asifiwe. Kafara imetolewa, kafara kwa mashetani. Yaani yale mashetani wakati yalikunywa damu ya mtoto wa mfalme, ikaanza kusema ya kwamba hawawezi shinda, hawawezi shinda, hawawezi shinda, yaani inaongea. Lakini sisi tumesema ya kwamba tuna damu ya agano jipya, damu ya mwana kondoo ambayo inanena mema kuliko ile damu ya Abeli. Mwana asifiwe. Abeli, unapata kwamba wakati damu yake inalia, wakati wamemwaga damu yake inalia haki, inalia haki, inalia nimeuawa bure, nimeuawa bure. Lakini Yesu ni damu ya ajabu, damu ambayo inanena mema. Huyu mfalme ametoa damu kwa masharti kwamba nataka ushindi. Wakati damu ile ilimwagwa, wakaanza ati hawawezi shinda. Yaani damu inanena. Wakati unamwaga damu ukiongelesha inanena. Wengine ambapo sisi tumekuwa katika Krika ambayo tumeona wazazi wa kitambo, wa babu zetu, tulikuwa tunaona hizi vitu really kabisa. Wenye wako na rika kama yangu upande, wameona hizi maneno, wameona hii maneno. Mimi nimeshaona kabisa ya kwamba ndugu yangu amefanya makosa, alienda kwa chief, kwa sub chief, wakati wa assistant chief, alitengenezea wale store ya kuweka mahindi, hawakumlipa. Sasa jamaa ile mbio mbio zake na muscles alikuwa nazo, akaenda akapiga ule mtu mwenye aliuzia nini, aliuzia hiyo store. Ile store yenye ilikuwa inatengenezwa, kuna hiyo urumiti wa mashamba inaweza biringishwa, hakuna iende tengenezwa, waweke paa ya nyasi na watu waweke mahindi ndani. Akaona hajalipwa. Hiyo ninakwambia example yenye niliona life life. Wakati sasa yeye alifanya hivyo, akaangusha hiyo, akamwaga hiyo mahindi ilikuwa kwa hiyo store, na akasukuma sukuma ile kitu iende ifanye nini, iende irudi kwake. Wazee wakaja. Sasa hiyo sasa ndio naona mimi babu, najua wakati wa kujaokoka, nawapa story wale ambao watoto wamezaliwa wakati ambao tumeshika Ukristo. Hii ndio mambo ambayo ilifanyika, na ndio kafara ambazo zilishatolewa, na ndio vitu ambazo mashetani wanalinda katika watu. Kuna yale yanakuattack kwa sababu jamii yako ilitoa, lakini kuna yale ambayo yanakufuruga kwa sababu mtu alitoa ndio uhangaike. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo tukienda katika kafara, utapiga kafara hata ile babu alitoa. Wakati sasa ilisemekana kwamba ni makosa sana umefanya, makosa sana umefanya. Wazee wakaja wa kijiji wakasema, ndio tuondoe hii laana, ndio tuondoe hii damu, tunataka tumwage damu. Wakaamua kutafuta jogoo kabisa. Hiyo mimi naona niko pale, na hata sisi ndio tulikuwa sasa washirika wakati huo, hatujapata majeshi majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kukatafuta jogoo. Hata mimi nashuhudia, nataka kuona itakuwaje. Kwa hiyo nilikuwa naangalia hizi vitu ndio nikuje niseme leo majeshi majeshi. Kukakuja sasa ule ambao mtu alitoa kafara ya ile kakuku, akaanza kuchinja na akaongea na asamehewe na asamehewe na asamehewe, na kweli damu ikamwagika, kuku ikamwaga damu. Ndio sasa upande wa ule ambaye amekosewa akapasua katikati, mwendee na hii ile iendee wenye sasa kufanya makosa. Tukakula ile, tukakula ile. Lakini sasa niambie, wakati tulikulanga ni ulinzi gani tunaitisha katika boma? Bwana Yesu asifiwe.
Ndio watu wameishi katika maisha, na ndio wakati tunapika injili, kuna wengine wamekwama, wako katika maisha kama yale. Tunajaribu kuwafunulia mambo haya ya kwamba kuna ulinzi wa shetani, naye hauna muda. Shetani huja ila aibe, anyanyase, baadaye auwe, lakini mwana wa Mungu alikuja ndio wawe na uzima tele tele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikafanyika hivyo. Kwa hiyo tukawa karibu na mimi saa hii ndio nagundua ya kwamba mashetani yakawa yanakaribishwa kuweza kutawala ile familia. Na sio hiyo tu, wale ambao mnaelewa tu, watu wametoa damu, watu wametoa damu wakati watu wanaenda kufanya mtihani, wengine wanakimbizwa huko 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 huko, wanaenda kukatakatwa. Wakati mama alikuwa anaongea ya jana ya kwamba wale manabii wa Baali wakajiambiana kwamba kwa sababu hawajasikia hata damu yetu ifanye kazi, damu yetu ifanye kazi, wakajikatakata damu ikifanya. Na mimi network ikapiga, hata sisi tulikuwa tunakatwa mwili, tunakatwa, tunakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndizo kafara zilikuwa zinatolewa. Naye neno wakati nimesoma likasema ya kwamba uhai wa mtu uko katika damu. Wakati unatoa ile damu, unaongea kwamba sasa uhai, yani natoa uhai kwa ajili ya kuishi, natoa uhai kwa ajili ya kuishi, kwa maana imeandikwa ya kwamba kusamehewa dhambi, yani ukitoa uhai wako utasamehewa dhambi. Yani Yesu akatoa ndio tukasamehewa. Sasa ukitoa utasamehewa. Kwa hiyo unapotoa uhai wa mnyama umetoa sasa uhai, umesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo watu wamekuwa wakiishi, na ndio sasa tunafunuliwa kwa wakati huu tuweze kupindue kasi kama zile. Kuna kafara watu wametoa, kuna kafara watu wametoa kwa ajili ya wengine, ya kwamba nataka huyu asonge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mfalme akatoa mtoto wake, akamtoa mtoto wake wa kwanza wakati vita zinapigwa, wakati damu hii ilimwagika. Sasa watu wakaamua kuweka chini vitu, ndio ushindi ukaanza kupatikana. Nakwambia ile damu mimi nilikuwa nashangaa wakati ya Abel inalia haki, wakati ya Bwana wetu Yesu Kristo inalia mema, lakini ya huyu naye ilikuwa inalia namna gani? Ya kwamba vita hawatashinda, vita hawatashinda. Waisraeli wakaweka silaha chini. Siku ya leo ninataka ujue ya kwamba kila maneno ambayo unaona tunapitia, kuna kafara ilitolewa. Majeshi, majeshi, kuna kafara imetolewa, kuna kafara imetolewa. Wakati tuliongea jana ya kwamba mama aliongea jana kuhusu nguvu ya madhabahu, nguvu ya madhabahu, nguvu inapata, madhabahu inapata nguvu kwa kiwango ya kafara ambayo imetolewa. Majeshi, majeshi, madhabahu inakuwa na nguvu kulingana na kafara ambayo imetolewa. Na ndio sisi tukuwa na uzima, tunafunza watu kujitoa. Ibada, kujeni ibada kwa wiki, ibada mara nne. Wengine wanapoenda ibada Sunday moja, tunasema Monday ibada, Wednesday ibada, Sunday ibada, Friday ibada. Wakati unajitoa kila wakati, madhabahu inakuwa na nguvu. Kando na hiyo bado tunahubiri kutoa. Jamani, toeni, maana kutoa kunafurahisha Mungu. Toeni, toeni. Wakati unajitoa, unajitoa, unatoa vitu zako, madhabahu inakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hapo ndio shetani alifanya kufaulu, amepofusha watu macho. Ibada twende tu Sunday moja, na tena Sunday moja msikae sana, mhubiriwe 30 minutes. Akichelewa aende 40 minutes watu kutoke kwa ibada aendeni. Madhabahu inaendelea kuwa na wiki, kuwa very weak. Yaani kanisa inakuwa haiwezi chochote, haiwezi ombea chochote kikafanyika. Watu wakija wakihubiriwa ni kulala kwa ibada. Kwa sababu gani? Haina nguvu. Madhabahu haina nguvu. Wanakuja kukaa kwa kanisa 30 minutes, wanakaa 1 hour. Lakini hapa tunasema ya kwamba injili kwanza ipigwe masaa ngapi? 2, ama zaidi ya 2. Na ibada ikuje kila wakati. Na hata tukihubiri kuhusu kujitoa, tunakuambia hata tunahubiri mara gani, tunatoa hata mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ukishafanya hivyo, unatoa mwili wako kama dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Ukishafanya hivyo, madhabahu inakuwa na nguvu. Mashetani wakija, vile tunatoa ndio tumekuwa na nguvu ya kupigana na wao. Wakati watu wanakufa wamechukuliwa, tunawaambia leteni hapa, hatuziki bila kuita. Wengine wanatoroka. Kuna wakati nikaenda sasa, sisi sio tulikuwa tunaendesha ile matanga. Kana Kwa alikuwa tu rafiki yangu, kaanza kutoa maneno, anaongea. Unajua sabini mtu afua na uzima. Kuna injili zingine ukisikiza utaanza kukasirika. Hati hapa watu wanajifanya wanapenda fulani, wanapenda fulani. Tuseme sasa basi, nyinyi ambao mnasema mnalia mnampenda, akiamua kufufuka saa hii na kuambia hata mimi ndio nitakuwa wa kwanza kukupita na geti. Huyu ni mchungaji anaongea, anaambia wale watu, mtu akifufuka atakuwa wa kwanza kutoroka hata kuvunja geti. Lakini ufufuo na uzima tunasema aje? Hata tu tukimuona kwa ndoto tunamshika kwa jina la Yesu, tunakujua ya kwamba walikuchukua, tunamuita, tunamuhitaji, kwa sababu tunatambua ya kwamba kuna madhabahu imefanya yeye kuondoka. Mafunzo yale hafifu, mafunzo yale kama hawaelewi, hawajajitoa kwa Mungu, uwezo, nguvu za Mungu za kuelewa hawana. Sasa yale yako tofauti. Na ni kwa sababu gani? Ibada mara moja, ibada masaa kidogo, majeshi majeshi, makafara inatolewa katika madhabahu. Na nimesema ya kwamba sisi kama Ufufuo na Uzima, kafara zetu tunajitoa miili yetu kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Tunajitoa kwa namna gani? Yesu ndio kafara ilitolewa, na Yesu anasema kwamba yaani uache hata mama yako na unifuate, uache vyote na unifuate. Nilikuwa nasoma kuhusu Matendo ya Mitume, Acts of Apostles, kuhusu Anania, kuhusu akina Petro. Unaona ya kwamba waliamua kuuza mashamba, wakawacha vitu zao, wakaunganika pamoja kwa ajili ya Yesu. Lakini sasa kwa sababu ile waliomba, Biblia inasema ya kwamba wakatenda miujiza isiyokuwa ya kawaida. Yaani Petro akipita mahali kivuli peke yake viwete wanatembea, wakipita mahali mpaka ikafika watu wakisikia Petro wanapita, kila mtu anatoka kwa nyumba na maleso. Kwa sababu gani? Watu wametoa vitu zote, wametoa madhabahu imekuwa na nguvu, wametoa kila kitu, madhabahu imekuwa na nguvu. Sasa ukiambia mtu kutoa, wanataka kutupora, wanataka kutuibia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunasema kama sisi Ufufuo na Uzima, picha yetu yenye si kwamba kibibilia ni ya yenye lifeline, tuangalie Baba. Baba alipea story akasema ya kwamba kuna wakati akaambia Mungu ambariki, na ile pesa akapewa za kwanza, na kuambia nitapea mtu wako, nikazitoa kama sadaka. Na kiajabu ajabu tu akabarikiwa mtu tu, ikafika mahali akapewa 10 milioni. Vile tu alisema alizibeba, akaenda tu anaona mtu mwenye pasta mwenye anakaa amefinywa amefinywa na life, akamwambia pasta, kuja hapa, hii pesa nimekupea. Akaondoka. Kujitoa, kujitoa, kutoa. Na katika hiyo kazi ambayo amejitoa hivyo, kuna nguvu ambazo Mungu anafanya ndani yake. Madhabahu ile ina nguvu, inatokana na nini? Na kutoa. Na hapa ndio mashetani wamepigania. Mahali ambapo tutapata nguvu, mahali ambapo Wakristo watapata nguvu, ndio mashetani wamepigania. Wameingia katika makanisa pia, wamekuja hata wamejenga madhabahu. Katika kitabu cha Mathayo wanasema ya kwamba msikizeni tu wale ambao wanasema, kwa maana Mafarisayo wamekaa katika kiti cha Musa. Yaani kabisa inakaa ni kanisa, lakini Mafarisayo wamekaa wanasema mambo na hawatendi hivyo. Anasema sasa tusikize tu ile wanasema majeshi majeshi. Ina maana kwamba katika idara hii ya kuhubiri Injili kuna wengine walipenyesha. Paulo anasema ya kwamba na hata baada yangu kutatokezea ndani yenu umbwa mwitu ambao watalivuruga kundi. Kuna watu wanahubiri mambo, wanasema ya kwamba hapana, kutoa hapana, yaani wanasema vitu. Nataka ujue ya kwamba siri za shetani ni kutupofusha macho tusijue hila zake. Sasa ongea kuhusu uchawi, ni kishetani hiyo. Watu wanasema unajua hata ushetani haupo. Hiyo ni maneno tu ya watu, hiyo ni kufiri akili ya watu. Mimi hata siamini uchawi, mimi hata siamini uchawi. Mpaka huwa nasema, mpaka unashangaa hata serikali hakuna katiba inaongea kuhusu uchawi. Ukipeleka mtu kwamba kuna uchawi hapa, wanakuambia hatukubali katika katiba. Ni mashetani wale wale walihakikisha hata katika katiba jambo hili lisionekane, watu wapofushwe macho, wajue ya kwamba hakuna majeshi majeshi. Kwa hiyo kuna kafara inatolewa, na sisi pia tuna kafara ya kutoa. Na nataka nikuambie hapa Joshua, Apostle Joshua, kuna vitu aliongea hapa nikashika sana.
Akatuambia, yaani alitukaa katika kikao cha faragha, huwa tunakiita cha faragha, kujeni wale ambao mna haja ya kusikia habari ya Mungu. Akasimama akatuongelesha kwa upole na kwa unyenyekevu, na nikasikia uchungu. Ndugu zangu, nataka nikwambie hii kazi ya Mungu ni kutoa. Unaona? Na sasa hiyo wakati wengine tunawaambia hii kazi ya Mungu inahitaji kutoa, anasema anataka kutupora, wanataka kutupora. Na akasema ya kwamba hakuna hasara katika kutoa, hakuna hasara katika kutoa. Akarudia na kuambia hakuna hasara katika kutoa. Yaani imekuwaje ametuchukua sisi viongozi wachache, anatuhimiza kutoa. Hakuna hasara katika kutolea Mungu. Akatuambia kwamba vitu viwili unastahili kufanya katika dunia kwa pesa zako. Toa kwa ajili ya watoto wako, toa kwa ajili ya familia yako, na zingine toa kwa Mungu. Ikiwezekana toa yote. Majeshi, majeshi. Yaani mtu mwerevu pale alishika point ya kwamba hakuna hasara katika kutoa. Toa kwa ajili ya Mungu. Lakini ukienda kwingine unapata tu, bwana, hiyo ni kutupora. Hata wachungaji siku hizi wana magari makubwa makubwa. Ni ukweli wana makubwa. Ukweli kuna wengine ndani yetu wameingia kwa hila na target ya kushika upande wa kutoa, upande ambao unatupa nguvu. Ukiangalia mtu kama Ibrahim akajaribiwa katika kutoa mtoto wake wa kipekee, anaambiwa ya kwamba Ibrahim, nataka Isaka, na ndio mtoto wake wa kipekee. Mpaka Ibrahim akafanya ujanja ambao wengine tunafanyaga. Siambii mama, katika hili naenda peke yangu. Kabeba mtoto life anaenda kuchinja. Yaani amesikia sauti ya Bwana, anaenda kumtoa mtoto wake wa kipekee. Lakini sisi tukisema hivi, kuna mashetani wanainuka ndani ya wengine ya kwamba wachungaji wanataka kupora. Mpaka hapa mama aliuliza swali, hata kuvaa kwenye nimevaa hivi mtu anadhani ni sadaka yake. Na kuambia tunasema haya kwa ajili ya manufaa yako. Hakuna hasara katika kumtolea Mungu, lakini kuna hasara katika kumtolea mashetani. Isipokuwa wengine wale wanatoa watoto wao kwa mashetani, wanatoa watoto wao kwa mashetani, wanatoa sadaka kwa waganga, baadaye inawapinduka.
Si wengine watu wanakuja, unapata mtu ana maneno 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 maneno, kimuuliza Bwana, tuambie hii mambo inatokana na wapi ndio tupige vizuri. Anatokezea nyuma, anatokezea nyuma. Najua nilienda hata kwa mganga, anaficha, lakini baadaye tu anasema watu wametoa sadaka kwa mashetani na wamepata matatizo. Tukienda pale kama sasa kwa mahospitali kubwa kubwa, watu wana vitu, wana magari, wana manyumba, mashetani yanawafuata. Ukimfuata hasa saa hiyo anakodoa macho, lakini alitoa sadaka kubwa mpaka unapiga unasema, ai, mimi nataka mwenyewe. Majeshi, majeshi. Alitoa, akapewa vitu, akapewa magari, akaendesha, akatiisha watu, lakini sasa mashetani wamempinduka. Ukienda kuomba, yani vitu zenye alitoa mpaka akatoa watoto, akatoa watu wengine, yani wanatoa watu hata wakimwaga madamu kwa mashetani, wakishalemewa ukienda inakuwa pombe kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema kwamba kafara, wingi wa kafara ndio nguvu ya madhabahu. Kiona tunaomba kitu kinaleta utata, ni lazima tukifikirie mara ya pili. Ni lazima tuongeze sasa tena kafara, na kafara yetu ni Yesu Kristo kwa njia ya kujitoa, kufunga, kukesha na kutoa vitu zetu. Tukiongeza hivyo sasa, hiyo kitu tatizo tukija tena, unaona sasa tunalitingiza. Lakini kwako nataka nikuambie, wewe unastahili kujitoa kwa ajili ya mambo ambayo imesimama mbele yako. Toa kwa Mungu, jitoe wewe kama dhabihu takatifu, na vitu zitatingizwa mbele yenu. Majeshi, majeshi, ujitoe kama dhabihu ya kumpendeza Mungu. Mama ambaye amesimama mbele yako yatatingizwa, vitu zitaondoka, na hiyo hiyo ndivyo ufufuo na uzima inapata nguvu. Na sisi tunahimiza ya kwamba ibada zote, umuhimu wa kuhudhuria ibada zote. Ukisoma ile somo utakuja kujua ya kwamba haitakikani hata ni saa ukose katika ibada, hata kuchelewa. Wakati unajikasa uko umekuja mapema, unakuja kila siku, kuna nguvu katika roho yako unaongeza, madhabahu inakuwa na nguvu. Ukiombea watu na mashetani yanatoka, lakini hapana kuja ibada Sunday moja unataka kuombea mtu ambaye amepagawa, iwezekani, iwezekani. Na hiyo ndio nguvu ambayo sisi tuko nayo.
Falme za shetani, kama tutatoa namna hiyo, kama tutajitoa namna hiyo, lakini labda watu wengine hawajaelewa. Madhabahu nilikuwa nasema tumetokea katika madhabahu, kasema connection ya mambo ya rohoni na kutoka kuingia mambo ya mwilini, kutoa mambo ya mwilini mpaka mambo ya rohoni. Ukiona tatizo liko katika maisha yako, kama huyu jamaa ametoa mtoto wake wa kwanza, mashetani akaanza kusema ya kwamba Israeli hawatashinda, wakaimba mpaka akapiga vita, wajamaa wenyewe wakaamua kuacha vita, wakawa wamepata ushindi. Yaani mmefika mpaka kwa ukuta, mmepiga watu, mmefika kwa ukuta, lakini mnajama hasira imewapanda. Sasa tuendeni tu na tumefika. Ni damu inaongea, damu ya mtoto inaongea. Kuna mtu hapa, watu walishatoa damu, walitoa kafara kwa ajili ya maisha yake. Kuna mshirika alishaenda na akatoa kafara kwa ajili ya maisha yake, na inanena, damu inanena na kabisa. Wakati wanajaribu kushindwa, hao watu ambao tunapigana nao, hao mashetani, wale ambao wanaenda katika mashetani, wanaenda kwa waganga kutoa sadaka. Wakati tunatingiza mji huu, wanateta, wanateta, wanateta. Wakati tunapiga, wakati huu tunapiga mkuu wa eneo hili, tunatandika, tunachafua, vile tunazidi kupiga, wanaendelea kutoa sadaka, na ndio sisi tunaendelea pia kutoa, kujitoa. Majeshi, majeshi. Na ukiona kwamba wanatoa mpaka wanaanza kujiua, ya unapata kama ni mama anatoa hata mtoto. Tukipiga utapata kwamba wachawi watoto wao wanaanza kuondoka. Na hiyo ndio kazi ambayo ilituleta hapa Ruiru. Hiyo ndio kazi imefanya Ufufuo na Uzima iingie katika Kenya. Tunataka kupiga kafara, tunataka kupiga wachawi mpaka wataanza kutoa watoto wao. Mwenye ako na mke atatoa mke wake, na tutazidi kupiga mpaka atoe zote, mpaka mwenyewe ajitoe. Majeshi, majeshi. Tukifanya hivyo, mjue pia wanatoa, wanaendelea kutoa kafara. Wametoa ng'ombe, imeshindikana. Ufufuo na Uzima ni madhabahu yenye nguvu, ni madhabahu ya utawala. Wamejaribu kutingiza kwa njia za ajabu ajabu. Najua mimi nilishangaa ati watu wanajitoa wakati wa ibada kwenda kusimama, watu wako tuna kazi ya kusema msiende katika hiyo kanisa, msiende katika hiyo kanisa. Hata juzi wameombeana watu wenye wamekufa. Ni mashetani wale wale, ni wale wale mashetani. Msione hivyo, tutakufunza mashetani ndani ya wanadamu. Kuna mafunzo mengi hapa, tutakufunza mashetani ndani ya wanadamu, ndio ujue ya kwamba inakuwa kuwaje. Mtu kama Ibrahim anaona watu watatu, lakini baadaye anakuja kugundua, nimeongea na malaika. Haikuisha, haikuisha mpaka saa hii wako mashetani ndani ya wanadamu, na tutapiga tutapiga tutapiga, ndio sasa baadaye tutakuwa tunapiga stori ya wakati huu. Tulikuwa tunatandika na wasikini, tunatandika na wasikini, lakini tunataka tujitoe, madhabahu izidi kuwa na nguvu, tuwatiishe mpaka kasi ya Mungu, watu waanze kupata uponyaji. Yale ambayo madhabahu bado wameshikilia ndani ya watu, vitu wameweka ndani ya watu, bado zinatesa ndani watu, zitaondoka zote. Majeshi, majeshi, mpaka wale ambao walichukuliwa kwa njia tata wakaweze kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Hebrews 12, Robinson 24. Ndio tumalizie
12.
24.
Tasoma kwa jina la Yesu. Na Yesu mjumbe wa Agano Jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Yesu damu yake ilitoka, ilimwagika, inanena mema kuliko ile damu ya Abeli. Watu wanapotoa kafara za wanadamu, watu wanapotoa kafara za mbuzi, nimekuambia kwamba mimi nimeshaona wakitoa, na najua hapa kuna watu wanajua hiyo maneno, na wakati huu hata wewe unafaa kushangaa ikiwa uliona na macho kabisa, na tukigusa hapo watu, kuna wale wanasimama wanalia tu, wataki mseme hiyo, wataki hata muongee. Huwezi kujijaza tu useme ya kwamba hapa kuna maneno, sababu mimi kama nilishaona utanidanganyaje nikose kuamini? Sasa sisi tuna damu ya agano jipya, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, damu inayonena mema. Kupitia damu hiyo ndio tunataka tuzime kila kafara Labda hata wazazi wako walitoa kafara kwa mashetani wakidhani kwamba ni ulinzi. Tunataka tuzime zile kafara, tunataka tuzime kafara zote za mashetani, kafara zote ambazo waganga wamemwaga kwa ajili ya maisha ya mtu hapa, tutazizima kwa damu ya Yesu Kristo. Majeshi, majeshi, ukiwa mahali hapa umekubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, umejitoa kwa ajili yake, unatumia damu ya Yesu kuzima kila kafara zinazonena juu ya maisha yako. Labda tatizo lako linatokana kwamba kulimwagwa damu ya mtu, kulimwagwa damu ya ng'ombe, kulimwagwa damu ya kondoo, kulimwagwa damu ya paka, lakini wewe una damu ya kipekee inayonena mema kuliko ile damu ya Abel. Damu ya Yesu Kristo ndiyo tunaweza kutumia siku ya leo kuzima zile kafara zote zilizomwagwa kwa ajili ya maisha yetu. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ni wakati nataka tusimame tufanye kuzima kafara zote zinazoongea kuhusu maisha yetu, tuzizime zote kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu nataka sasa tusimame tuende katika kuzima kafara zote. Katika maisha yako kuna nini inanenwa? Ni damu gani ilinenwa? Tatizo ambalo uko nalo, hali ambayo uko nayo, kuna damu inanena ya kwamba wakuwe maskini, wasinunue gari. Kuna damu inaongea mambo kama yale, lakini siku ya leo tutaizima kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini kwanza nataka tutoe sadaka ndio tuingie kuzima kafara zile. Kwa hiyo utatoa sadaka yako kwa mkono wako wa kiume, tuombe, tutoe na tuingie katika ombi lile. Kwa hivyo chukua sadaka yako, weka katika mkono wako wa kiume. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu, umetufunza siku ya leo kuhusu kafara iliyomwagwa, kafara zinazomwagwa na wanadamu, zinazomwagwa na shetani kwa ajili ya kukomboa watu wao. Baba, umetufunza kuhusu kutoa kafara kwa ajili ya maisha yetu. Yesu akajitoa kama kafara. Siku ya leo Mungu tunajitoa, tunatoa sadaka zetu ili kwamba Mungu tukaweze kuzizima kila kafara zote zilizotoka kwa ajili ya maisha ya ndugu huyu, dada huyu na mtu huyu. Tunazizima kupitia damu ya Yesu Kristo. Wakati huu tunapotoa matoleo haya, wacha Baba siku ya leo uwezo wako kazidi kuzizima zile kafara kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Zote tuseme amen. Amen.
Yes. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika
Dhambi zangu zote, yamkini kuna mahali nilipojiunganisha na kafara za kishetani kwa kujua au kwa kutokujua, ninaomba msamehe, naomba msamehe katika jina la Yesu. Ninajitakasa, najitakasa kwa damu ya mwana kondoo. Mahali popote nilipojiunganishwa na kafara za kishetani, ninajitenga nazo kwa jina la Yesu, iwe kwenye sherehe za ukoo au za kirafiki, ninajitenga nazo kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, yaani mjiepushe na vitu vyote vilivyotolewa sadaka kwa mashetani na kwa damu ya nyama zilizotolewa na washarati, mkijihusisha na hayo mtafanya vema. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nenda mbele za Bwana sasa, jitenge na kila kafara zote zinazoweza kwamba kunena katika maisha yako na kuambia kwamba ujifunike kwa damu ya Yesu Kristo. Fanya kutengana na zile kafara zote, ujifunike kwa damu ya Yesu Kristo, ujifunike kwa damu ya mwana kondoo, damu inayonena mema. Kila kafara zote ambazo zimetolewa katika maisha yako, mahali popote ambapo kafara imetolewa, iwe ya damu ya mtu, damu ya Yesu Kristo ina nguvu, ina uwezo. Zima kila kafara zote kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninajikuja machoni pako Baba kwa ajili ya ndugu hawa, lazima kila kafara zote ambazo zimetolewa juu ya maisha yao, juu ya watoto wao, juu ya familia yao, kafara zote ambazo zimetolewa na washirika wa shetani, na zizima kwa damu ya Yesu Kristo, na zizima kwa damu ya mwana kondoo, damu ya agano jipya inenayo mema, inazima kila kafara zote ambazo zinanena juu ya maisha ya familia, juu ya maisha yangu, juu ya maisha ya watu hawa, lazima zote kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Enda mbele za Bwana kupitia damu ya Yesu Kristo, zima zote kwa uwezo wa Bwana, na zizima kwa damu ya mwana kondoo. Hazina uwezo juu ya damu ya Yesu Kristo, lazima zote, damu ya kondoo, damu ya ng'ombe, lazima inayonena juu ya maisha ya mtu huyu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lazima zote kwa uwezo wa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, na zizima zote kwa uwezo wa Bwana. Damu iliyomwagwa kwa ajili ya maisha ya ndugu huyu, damu iliyomwagwa kwa ajili ya mtu huyu, na izima yote kupitia damu ya Yesu Kristo. Baba, kwa nafasi ambayo umetupa siku ya leo, umesema na watu wako, kafara zote zilizomwagwa juu ya maisha yao, lazima kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Asante Jehova kwa ajili ya kumwaga damu ya kipekee inayoweza kunena mema, inayonena mema juu ya maisha yetu, lazima zote kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Asante Mungu wangu, inuliwe upewe sifa. Ripo shaka karabo shaka baba baba baba. Amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Wakati huu ninataka mtu yule ambayo anasikia kwamba anataka wachungaji wasaidiane na yeye kuzima kila damu inayonena kinyume na maisha yake. Najua tuko hapa na EP wetu, tutasaidiana na wewe kwa ajili ya kuzima kila kafara zote zilizotolewa kwa ajili ya maisha yako. Mtu yeyote akiwa mahali hapa anahisi kwamba angependa kwamba akaweze kusaidiwa katika njia ya kuzima kafara ambazo zinanena juu ya maisha yake, ni wakati wake akuje mbele na tuweze kusaidiana katika maombi.
Kama kama uko pale kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Kila mtu sasa nyosha mikono pande hii, tuombea watu kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo ya rabashakaparaba ya ndorobosha kapa, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Ya rabashakapa, imeandikwa ya kwamba ili tuweze kuizima mishale yenye moto ya shetani, rabashakapa, mishale ya yule mwovu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Kuanzia sasa, kafara zote zilizotolewa, kafara za mbuzi, kafara za ng'ombe, kafara za kila aina zilizotolewa ili waharibikiwe, kuanzia sasa tunanyamazisha kwa damu ya mwana kondoo, nanyamazisha kila damu, nanyamazisha damu zote zilizotolewa, kafara zote zilizotolewa kwa ajili ya maisha yako ili uharibikiwe. Kuanzia sasa nanyamazisha, nanyamazisha, nanyamazisha kwa damu ya mwana kondoo. Kila mmoja sasa endelea kunyamazisha na kuendelea kuombea, nyamazisha damu zote. Walitoa kafara, walitoa sadaka. Kuanzia sasa sadaka zote, sadaka zote, kafara zote, damu zote walizomwaga kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya maisha yako, wakamwaga damu. Kuanzia sasa nanyamazisha damu zote, nyamaza leo, nanyamaza leo, nanyamazisha hizo damu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na vunja vunja, na vunja vunja kila kazi ya shetani, maana imeandikwa kwa kusudi ili mwana wa Mungu akadhihirishwa ili azivunje kazi zote za yule mwovu kwa damu yake. Kazi zote za shetani maishani mwako zimevunjwa, zimevunjika kwa damu ya mwana kondoo. Yandarababosha kwa mamlaka ya damu ya kondoo, irabosha kapa, damu zote ambazo zinanena kwenye maisha yako, damu zote, damu za watu, damu za watoto wachanga walizotoa, damu za ng'ombe, kafara za mbuzi, kafara za kila aina, ziwe ni za kuku, ziwe ni za kondoo, wakatoa kafara kwa ajili ya nyumba yako ili muharibikiwe, ili msiendelee. Kuanzia sasa nanyamazisha damu zote, nanyamazisha damu zote, nanyamazisha kila kafara iliyotolewa kwenye njia panda, kwenye msitu, kwenye mawe marefu, wakatoa sadaka. Na mimi leo naitumia damu ya mwana kondoo, naitumia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Natakasa maisha yako, natakasa, natakasa, natakasa kila upepo, kila uovu kwa damu ya mwana kondoo, na natangaza ya kwamba kuanzia leo utenda kazi wa shetani na ufikisha mwisho kwa mamlaka ya damu ya kondoo, na kuwekea alama, alama ya damu ya Yesu, alama ya ushindi, alama ya maendeleo, alama ya kushinda kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa natangaza ukombozi, ukombozi wa familia yako, wa watoto wako, wa nyumba yako. Natangaza ukombozi kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya kondoo. Kama zamani walitoa sadaka ya damu ili wakomboe mambo, na mimi leo natangaza ya kwamba kafara ya damu ya Yesu iliyotolewa imetosha, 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 imetosha. Imetosha kafara ya damu na kuwekea alama kuanzia leo, alama ya damu ya mwana-kondoo, alama ya kushinda, alama ya kushinda, alama ya wema, alama ya maendeleo, alama ya mafanikio kwa damu ya mwana-kondoo. Na kila uharibifu waliotuma kwako kuanzia sasa na vunja na kuwarudishia. Back to the sender. I declare and decree, back to the sender, back to the sender. All evil plans, back to the sender, back to the sender, back to the sender in the name of Jesus. Kuanzia sasa natangaza maisha yenu yaendelee, yafanikiwe, muendelee, yafanikiwe kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, nawaombea watu hawa ambaye leo Bwana umewafunza kuhusu kafara za damu, kuhusu sadaka. Bwana, ninaomba ya kwamba kwa damu hiyo ya mwana kondoo iliyomwagika ya kutakasa maisha yao sasa yamekombolewa kwa damu hiyo, kwa damu hiyo, kwa damu hiyo, kwa damu hiyo, damu ya mwana kondoo iliyomwagika Kalvari. Oh, damu hiyo iwatakase, iwape ushindi kwa damu ya kondoo, ikomboe watoto, ikomboe ndoa, ikomboe kwa jina la Yesu. Na kama kuna damu yoyote mahali popote inayosema na kuongea, na inyamazisha, na inyamazisha, na inyamazisha kila damu walizomwaga Natabiria maisha yako, lazima uendelee, lazima ufanikiwe, lazima upite kwenye hatima yako kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Kondoo. Asante Bwana kwa sababu imeshakuwa na ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Mchungaji, kuna jambo lingine? Malizia.
Amen. Majeshi, majeshi. Mungu awabariki sana na watendee mema, lakini na tangazo moja